Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa nyanya nchini katika soko la Stereo wamelalamikia kuadimika kwa nyanya katika baadhi ya mikoa hapa nchini, hali inayofanya bidhaa hiyo kuuzwa kwa bei kubwa zaidi. Wakizungumza na Kurasa, wafanyabiashara hao wamesema kwa sasa wanaagiza nyanya hadi kutoka nchini Kenya na kuja kuziuza nchini Tanzania.
Changamoto, mvua nyingi na mazao mengi yameondoka na mvua, na ndio maana kwamba hali ya biashara zote zimekuwa za bei juu, kuanzia viazi, matunda yote bei juu, na ndio maana kwamba mpaka sasa hivi watu bado tuko kwenye hali mbaya. Nyanya moja mitaani tunauziwa mpaka 300 mpaka 400.
Na bei ya nyanya inaweza kutokana na ubora. Mfano kama nyanya ikiwa bora sana basi pia itauzwa bei kubwa. Ikiwa ya kawaida itauzwa bei ya kawaida. Kwa mfano kama hivi vipeto vipeto hivi nimeuza shilingi 18,000 18,000 kwa sababu zipo nusu. Lakini ikiwa nyanya nzuri kama hii, mfano kama hii hapa, mtaani nadhani moja 300, 250 nategemea, si ndio?
Watu wengi hawanunui, wamebadilisha mahitaji yao. Wengi wananunua karoti, kitunguu na hoho, anaenda kungo. Kwa hiyo watu wamebadilisha milo.
Tuendelee na Kurasa. Imeelezwa kuwa kumekuwa na gharama kubwa za usafirishaji wa bidhaa kutoka katika mikoa ya Lindi na Mtwara, hali inayofanya wakulima ama wafanyabiashara wanaosafirisha bidhaa hizo kama mazao kutopata faida yoyote. Wakizungumza na Kurasa, wamesema gharama za usafirishaji zimekuwa juu kiasi kwamba kwa sasa inabidi kuuza bidhaa kwa mali kauli na kutopata faida yoyote.
Sababu inakotokea tunapata nazi kutoka mikoa ya kusini huku Mafia, hasa hususan Lindi na Mtwara ndio inakotoka hizi biashara zetu za nazi. Lakini kutoka huko mpaka unafika hapa nauli yake shilingi 50. Kule tunauziwa kwa sasa hivi tunauziwa shilingi 600. Tunakuja hapa tunauza shilingi 700, 800. Lakini bado hapa vile kuna changamoto ya ushuru kushusha. Kule baada ya nauli kuna shilingi 20 ushuru na kupakia shilingi 70. Naona bwana. Kwa hiyo tunavyouza hapa yani hatunakuwa tupate maslahi.
Kwa hiyo magari ambayo ya kutoka Tanga, ya kutoka Rufiji, kutoka Nanjilinji, Liwale, Tunduru, Songea, yote zinaingia hapa na zinalala hapa na zinatoka asubuhi hapa. Kuna zingine zinatoka saa 10, kuna zingine zinatoka saa 9, kuna zingine zinatoka saa 8. Kwa usafiri upo muda wote.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa Mbagala Zakhem wamelalamikia uchafu unaotupwa kando kando ya barabara kuu nje ya hospitali ya Mbagala. Wakizungumza na EATV, wakazi hao wamesema kuwa jambo hilo limekuwa ni kero kubwa licha ya wakazi wa eneo hilo kuishi kwa mazoea na taka hizo, licha ya kuwa zinahatarisha afya za watu wanaofanya shughuli katika eneo hilo.
Sisi tunatoa shilingi 500 kwa kila siku. Kwa shangaa uchafu kwanza siku leo siku ya 4 hawatoi uchafu. Hiyo hela wanaipeleka wapi kama serikali za mitaa? Watusaidie. Watu tutapata maradhi kwa sababu ya uchafu.
Kero ipo, lakini sasa tutafanyaje? Ndo Tanzania yetu, tunaishi hivyo kwa kuzoeana, lakini kwa kero taka inapatikana na hata hivyo hizo hapo unaona zimepungua kwa sababu sio nyingi zilizozalishwa, lakini zinakuwaga nyingi humu mpaka raia wakipita humu wakati mwingine wanakanyaga.
Wafanya uchafu unasababishwa na wafanya biashara. Wafanya biashara wa serikali za mitaa wanakuja kuchukua 200 200 zao. Lakini mpaka sasa hivi cha ajabu uchafu mpaka leo upo, utaki una siku ya 4 leo hujatoka uchafu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaud Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.